Ni heri nikufe tu basi. Ni heri nikufe cause nimejiengage kwa vitu mingi sana zenye hadi binadamu hafai kujiengage mwenye ako kwa hii miaka ambayo nimefika nayo sahi. So vitu zika happen in that way hadi mtaani sasa watu walinichukua mimi nimechizi. So mimi ikabidi nijikubali venye niko so that ni survive, ikibidi tu nijikubali. Yeah. Na kwa ukweli nilikuwa mdark skin sana, nilikuwa mblack. Sasa sijui kama nimekuwa mblack hivyo, but nilikuwa mdark sana. Nilikuwa nakaa vibaya. Nguo nilikuwa navaa hazikuwa nguo presentable, hazikuwa nguo zenye unaweza vaa mahali watu wako. Seti zilikuwa ni nguo zingine zinakaa luku, hapana, zilikuwa nguo mbaya. Yeah, ile ni the world of drugs, because drugs nafanya na depreciate, so nilikuwa nimerust in short. So afterwards mimi ilibidi niishie maisha, unaona? Yeah. Na nilikosa maana na nikakosa matumaini na hii maisha. The only thing nilikuwa nafikiria sasa ni kujiua tu, but sikuwa nataka kujinyonga. Nilikuwa nataka maybe kitu tu nifanyikie nikufe, ama niende tu nipotee, nitembee tu, nitembee tu nikiendaga, nipotee tu nikitembeanga, nijipata chini tu ifunguke nimeze, unaona? And sikuwa na mtu mwenye naweza ambia shida zangu, hakuna mtu mwenye angenisikiza, na kila mtu alikuwa anani misjudge. Everybody was misjudging me, like mimi ni mwizi, like mimi ni mtu mwingine mbaya zaidi. So the only advantage ni kufanya ilikuwa ni kutumia heroin na kumeza hizo matap tap za Cosmos. Kwa sigara sasa ilifika mahali sasa ilikuwa inafanya kazi. Nikitumia sigara hakuna, sisikii kitu. Hadi bangi sasa sikuwa nasikia kitu. So hivyo ndio vile nilikuwa naishi. Hivyo ndio vile nilikuwa naishi, na hadi nikakosa imani kwa Mungu. Nikaamini hakuna Mungu. Sikuwa nataka kusikia story na Mungu mimi. Ukiniambia Mungu anaishi, Mungu anakuanga, nilikuwa nasikia yani tu nikumeze tu. Ama nitoke tu hapo tu niende tu kabisa. Mtu mwenye mwenye alikuwa anatumikia Mungu, mimi nilikuwa naona ni kama mtu mwenye amepagawa. Mtu yote mwenye nilikuwa naona anasema maneno ya Mungu, nilikuwa naona ni kama ni mtu mwenye amekosa kazi ya kufanya. Ni kama ni alikuwa anafanya upumbavu. Ni kama alikuwa anafanya kitu yenye there is no reward in it. Because I hardly believed in God. Na singekuwa naweza kuongea. Sauti ilikuwa imepotea juu ya moshi. Moshi nilikuwa nimekunywa moshi mingi. Sasa sauti ilikuwa imepotea. Sikuwa hadi naweza tu piga nduru. So last year 2022 November hapo, missionaries walikam kututembelea in our location. Hiyo mtaa tuna stay hapo mahali tunaishi hapo. Kuna crusade ilifunguliwa hapo, crusade kubwa. It was November. Kikaanza around date 6 November. Crusade ilikuja hapo kubwa, na luckily mimi naweza sema I was lucky because nilipata kazi ya kusimamisha hizo tents. Na nilipata kazi kutokana na mtu ambaye nilikuwa napiga naye story sana. So missionaries kukuja wakapata kama tumekaa hapo na wakatupea kazi. And missionaries, the only thing walikuwa wanafanya ni kukeep on kutuhubiria, unaona?
Natuhubiria. Yaani anytime akisimama hapo lazima akuhubirie. Lazima akuulize, unajua Mungu? Unajua Mungu anakuanga? Do you know that God exists? So mi sikuwa nataka kusikia hizo story, but nilikuwa nafanyia hiyo kazi tu na wananipea lunch hapo na nakula. So kazi tukafanya kazi ya kusimamisha tent ikaisha.
Kaisha.
So kuisha hivi, kuna pastor fulani Kali, Pastor Kali from New Life Church.
New Life SDA.
Yeah, New Life SDA. Pastor Kali, unamjua?
Namsikia, sijapatana naye but namsikia.
Pastor Kali. Nikaenda nikaongea naye nikamwambia niona mmesimamisha tent hapa and pulpit mmefungua vizuri, kila kitu iko sighted poa. This place si safe vile, ningeomba unipatie kazi ya kuzilinda usiku. Na akaniuliza utaweza kuzilinda peke yako? Nikamwambia sitaweza kuzilinda peke yangu, niko na some of my friends wenye tumekuwa tukifanya nao kazi ya kusimamisha hizi tents hapa, who is Mane and Onesmus Mwangi. Akaniambia niwaite, nikawaita, nikamwambia these are the boys. Na akaniambia how much utataka? Nikamwangalia kwa macho nikamwambia per night utakuwa unatupatia 700 bob.
Ninyi wote.
Kila mtu 700 bob. Na akasema 700 bob juu tumefanya nini, tumefanya kazi hapo na alisha tusaidia hadi kwa upande wa lunch. Akasema atakuwa anatupatia 500 bob per night. So mimi nikamwambia being that atakuwa anatupa 500 bob per night na tuko watatu, which is 1500, atakuwa anatulipa daily. And akasema that is good. Yeah. So mission work ikaanza immediately hiyo jioni, na akatu invite kwa crusade. After kutu invite kwa crusade, mi sikuenda kwa crusade. Mi my main aim ilikuwa ni watoke nikuje nilinde.
Lini?
So day 1 ikaisha, nikalinda vizuri. Day 2, day 3. Sasa day 4 kwenda kulinda usiku, nikapata kuna kijana mwingine ameletwa hapo mrefu. Akaniambia eti wewe ulifukuzwa kazi, ulifutwa kazi. Nikamwambia how, aje nimefutwa kazi, kazi yenye mimi nimetafuta, kazi yenye mimi mwenyewe nimecreate the chance. Aje kwanza huyo mtu akona courage gani ya kunifuta kazi na mimi nimeongea na yeye? Hiyo si unaona hiyo ni kitu make sense. Akaniambia wewe ndio uongee naye. Mimi nikasikia nimekasirika sana. Juu zile mihadarati pia zinafanyanga unakasirika haraka. You are easy to react, una react haraka, unaona? So so aliniambia tulifutwa wawili. Kumbe sikufutwa peke yangu. Tulifutwa mimi na Mane. But Onesmus being that alikuwa caretaker wa hiyo land yenye ilikuwa inafanywa crusade, yeye aliachiliwa. So akasimamisha watu wawili, akasema maybe pesa alikuwa analipa ni mingi, akachukua Onesmus na huyo kijana.
Huyo kijana mpya.
Huyo kijana mpya huyo. So huyo kijana, Onesmus akapiga simu kwa huyo mzee mwenye alituconnect na huyo Kali. Ati leo brother ya Ng'ang'aduma hafanyi kazi. Ng'ang'aduma sasa ni ndugu yangu. Leo brother ya Ng'ang'aduma hafanyi kazi. Ati nikasikia akisema ati brother ya Ng'ang'aduma amefutwa kazi. Sasa si ni wewe na huyo.
Onesmus sasa.
Onesmus na wewe na huyo mwenye ameletwa mpya. Mimi nikasikia tu nimekasirika vibaya sana. Nikaenda kwa missionaries nikamwambia mimi mnanifutaje kazi na mimi ndio nimebonga na Pastor Kali.
Si mtu anapewanga notice. Mimi sasa ni saa 3 usiku na nusu nishaingia hadi kazi. Ndio tena mnanifuta kazi. Wakapigia Kali. Mimi nikaambia Kali, Pastor Kali, kwani nini mbaya, mbona umenifuta kazi? Akaniambia ati wewe nimekusimamisha kazi. Wewe huko kazi. Nikamwambia aje sasa, na mimi sina kazi nyingine. Hii ndio kazi nilikuwa nimetegemea. Ndio maana nikatafuta na hii ndio hadi pesa yenyewe kazi nilikuwa nisha. Akaniambia si nilishakulipa kazi ya jana. Sasa wewe hauko kazi. Nikakasirika vibaya sana. Nikamwambia ni sawa. Hizi Discover Guide nilipewa. Nilienda nikatupa huko kwa mtaro. After kutupa kwa mtaro, kumbe huyu mzee aliambia Pastor Kali ati mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi na mimi ni gangster. Nimefanya vitu mingi sana kwa hiyo mtaa. Sifai kupewa kazi.
Kazi.
Hivyo ndio venye alienda akasema. Na kumbe walimsikia akisema na nani? Na Onesmus. Na Onesmus akakuja akatuambia, ati wamesema nyinyi ni wezi. Na hadi nikaenda nikauliza huyo mzee, unasema ati mimi ni mwizi, nimewahi kukuibia kitu yoyote yako? Nimewahi kuja kwako nikakufanyia mabaya? Ati hapana. Na mbona unafanya na nyimwa kazi ambayo ni mimi ndio nimecreate? Ati unasema ati mimi ni mwizi? Akasema ati hapana kusema. Tukaenda tukaita Onesmus. Onesmus akasema mbele yake, ulisema hao vijana ni wezi, si ndio? Sasa nikamwambia these people are here, na ulisema sisi ni wezi, kama mimi ni mwizi ni sawa. Sasa ndio mi kukaa hapo nikasikia kama nimechoka. Jioni kufika nikasikia kama Naftali Gekonge, Reverend Naftali, Speaker Naftali hapo kwa nini?
Kwa crusade.
Anasema kama wewe ni mwizi, mvuta bangi, Muislamu, chokora, wewe ni mnyonge, mgonjwa, kuja tukuombee. Na Mungu anajibu maombi, na Mungu ako ready kusamehe dhambi, hata ikuwe nyekundu aje ataziosha zikuwe nyeupe kama theluji. Mimi nikajipeleka tu hapo jioni, nikaanza kukaa tu hapo, nikaanza kusikia venye wanaomba, wanaomba, wanaomba. Kwanza kuniombea, wakaanza kuniombea tu pole pole hapo. Mi nikaanza kusikia roho ya Mungu inaniita, na kwa kweli nikaanza kuombea one of the missionaries shida zangu. Nikamwambia mimi nimekuwa hivi na hivi, naomba mniombee, mnisaidie kama kweli maombi inafanya kazi. So sikuwa nilikuwa na doubt by that time, sikuwa sure.
So juu ya time after kuelezea missionary shida zako na kukuja hapo kwao, so walikuchukuliaje ama walikuchukuliaje hao missionaries?
Missionaries walinichukulia ni kama nilikuwa nacheza, ni kama nilikuwa na joke. But mimi nilienda nikasikia, nikahubiriwa neno na nikacompare, nimekuwa desperate, nimekuwa nikiumia sana, na sikuipata hata mtu wa kanisa hata mmoja kukuja kukaa karibu na mimi kunionyesha upendo,